Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV, ni kuambia karibu sana tena sana katika Bundesliga na DW, wakati ambao tunaitazama ligi kuu soka Ujerumani, kandanda la Ujerumani linavyotaradadi katika viwanja mbalimbali vya michezo. Utafahamu tu kwamba weekend hii ilikuwa kuna mapinduzi makubwa katika msimamo wa msururu wa vilabu vinavyoshiriki Bundesliga, hasa katika nafasi ya kwanza na ya pili, Freiburg na Bayern Munich wakichumpa mpaka nafasi ya kwanza na ya pili. Union Berlin nini kimemsibu? Utapata kufahamu kwa kina hapa. Lakini vipi kuhusiana na mbio za kuwania kiatu cha dhahabu? Christopher Nkunku kasi yake ikoje? Ina mdororo ama bado iko vile vile? Kuna rekodi inawekwa na Kinda mwenye umri wa miaka 17 ambapo mpaka sasa tayari ana jumla goli 10. Nani na kwa nini katika Bundesliga DW utapata fursa ya kuanza kutazama haya na kuyafahamu kwa kina, mtazamaji wa ITV. Anayekualika dimbani kwa raha tele ni wako mwanamichezo Amri Masare, nikwambia karibu sana tena sana, ungana nami. Lakini kule Bonn Ujerumani naungana na mwenzangu Babu Abdallah. Habari ya kwako Babu?
Safi sana, safi sana Bonn, kuko tulivu, kibaridi kwa mbali, lakini hali shwari kabisa. Sijui upande wako huko.
Huku Dar es Salaam kwa sasa ni joto, jua kali linawaka kweli kweli, lakini tunamshukuru, tunakabiliana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Weekend imekuwa weekend ndefu kidogo, ama imekuwa weekend fupi katika michezo ya ligi kuu soka Ujerumani Bundesliga ambayo imerindima, Babu Abdallah.
Bila shaka ilikuwa ni unaweza kuita wikendi ndefu ikitegemea na klabu unaoishabikia, lakini inakuwa ni wikendi fupi hasa kwa timu ambazo bila shaka kama wewe ni shabiki wa timu ambazo zimepata ushindi wikendi, angalau una nafasi ya kujidaidai kidogo wiki hii nzima kabla ya wikendi ijayo.
Anguko kubwa lilikuwa ni kwa vinara wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga Union Berlin ambao walikalia usukani kwa muda mrefu sana. Bayer Leverkusen jana bila huruma wakateremsha kipigo kizito kwa Union Berlin kutoka katika kilele cha msimamo wa ligi ya Bundesliga. Kulikoni akajikuta Union Berlin akiporomoka hadi nafasi ya tatu hapo jana kwa kipigo kizito cha goli 5.
Hakika ilikuwa ni kichapo cha mbwa kuingia msikitini kwa Union Berlin mbele ya vijana wanaotiwa makali na Xabi Alonso, Bayer Leverkusen, na mvua ya magoli ilianza mapema kabisa kipindi cha pili kunako dakika 46 ya mchezo kupitia bao la Robert Andrich kabla ya Moussa Diaby, Adam Hložek na Mitchel Bakker kufunga mabao mengine. Na kipigo hiki nahisi kimetokana na sababu tatu za msingi. Kwanza, Union Berlin ilifanya makosa ya kiufundi kwa kutumia mfumo wa 3-5-2. Mfumo huu ambao una mabeki wakati watatu uliwapa mawinga wa Bayer Leverkusen nafasi ya kupenya, na kama ulivyotizama mawinga Moussa Diaby na Nadim Amiri ambao wote hawa wana kasi ya ajabu, walipata mianya katikati ya mabeki wa Union Berlin. Lakini sababu ya pili ni shinikizo kwa timu zote mbili. Kwanza, Union Berlin ilikuwa na shinikizo kubwa, maana ilikuwa inafukuzwa unyo unyo na Bayern Munich ambao wao walicheza mapema na kuchukua ushindi mbele ya Hertha Berlin. Kwa hivyo kimsingi Union Berlin iliingia mchezoni tayari wakiwa na presha ya kurudi kileleni mwa Bundesliga, na kama unavyojua mara nyingi wachezaji wanapocheza na presha wanakosa utulivu uwanjani. Lakini sababu nyingine ambayo ni dhahiri kwamba kocha Xabi Alonso alicheza karata zake vizuri sana. Alipanga kikosi chake kwa kutumia mawinga wenye kasi, lakini pia timu ilipata msukumo kutoka kwa mashabiki wa nyumbani, mchezaji wa 12 huyo. Na mara nyingi timu zinapokuwa mkiani zikipatana na timu za juu juu, nadhani matokeo yake unayajua.
Nilikuwa natazama mchezo huu hasa katika upande wa Berlin nikiwajaribu kuwatazama safu yake ya ulinzi niliona kama haikuwa barabara, kwa sababu nikitazama mazingira, goli la kwanza, goli la pili la kwenda kufunga Moussa Diaby, makosa ya beki akimrudishia golikipa, golikipa akijaribu kwenda kucheza mpira ule, lakini bahati mbaya akagongana na mchezaji ambao mpira akauiba Diaby katikati ya uwanja, kimbia nao akaujaza mpira kambani. Goli la tatu kadhalika. Safu ya ulinzi ya Union Berlin ilikumbwa na maswahibu gani katika mchezo wa jana?
Hakika kwanza kuna msemo katika soka kwamba safu nzuri ya ushambuliaji itakufungia mabao. Nafikiri hilo sote tunafahamu, lakini vile vile pia safu imara ya ulinzi itakushindia mataji.
Ni swadakta.
Kocha wa Union Berlin Urs Fischer alifanya makosa makubwa, kwanza kwa kuanzisha mabeki watatu dhidi ya mawinga wenye kasi, lakini pia kipa wao kama ulivyosema Lennart Grill alikosa utulivu na kuruhusu magoli kufungwa kwa urahisi kabisa. Hakika ukitizama hasa magoli ya Moussa Diaby lilikuwa ni shambulizi la kushtukiza, wakati mabeki wale wa Union Berlin Diogo Leite, Timo na Robin Knoche walikuwa wamevuka hadi mstari wa katikati ya uwanja ilhali hawana kasi. Kwa hivyo mawinga wale wa Bayer Leverkusen wakatumia mwanya huo kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Na sasa tumeshuhudia pia katika mchezo wa mwisho uliochezwa jana majira usiku, Freiburg naye pia akipindua meza kibabe katika nafasi ya pili baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Cologne. Sasa nafasi ya Union Berlin unaitazamaje katika msimamo wa ligi? Ndio pengine anguko lake sasa limefika katika vilabu vile vinne ambavyo mara nyingi huwania nafasi ya kushiriki michuano ya ligi mabingwa Ulaya.
Kwanza Freiburg iliingia mchezoni baada ya kukamilika kwa mechi kati ya Union Berlin na Bayer Leverkusen.
Naam.
Kwa hiyo tangu mapema walifahamu kuwa ushindi utaipatia nafasi timu yao kupanda hadi katika nafasi ya pili, na hicho ndicho kilichotokea.
Sadakta.
Nafikiri sote tunafahamu, na waliotumia vizuri uwanja wao wa nyumbani wa Europa Park Stadion na kuzitia kibindoni alama tatu. Lakini kimsingi nadhani kitu kinachoiponza Union Berlin ni upana wa kikosi chake. Ndiyo wana kikosi kizuri cha kwanza, lakini ukitazama benchi lao hakika haliridhishi vile, na kwa sababu pia wanashiriki ligi ya Bundesliga, wanashiriki ligi ya Ulaya, Europa League pamoja na mashindano ya ndani hapa Ujerumani, inakuwa changamoto kubwa kwao kuwa na kikosi imara katika kila mechi, tofauti kwa mfano na miamba kama vile Bayern Munich ambaye anaweza kuamua kuchezesha hata kikosi cha pili katika michuano ambayo haina umuhimu vile ama haina umuhimu mkubwa vile. Kwa hivyo Union Berlin ilicheza siku ya Alhamisi katika ligi ya Ulaya, Europa League, na kisha wakateremka tena uwanjani siku ya Jumapili. Tofauti ilikuwa ni siku tatu tu, na usiposaini wachezaji wengine katika dirisha la uhamisho, na hisi Union Berlin huenda ikazidi kuteremka. Mtaani tunasema Union Berlin haina jeuri ya kupumzisha wachezaji wake mahiri.
Mtaani wanasema Union Berlin haina jeuri ya kumsha wachezaji wengine. Ni kweli utaona upana wa kikosi katika michezo hivi karibuni. Kweli Alhamis walikuwa dimbani katika Europa League na Jumapili wanakwenda kutana tena mchezo wa ushindani na Bayer Leverkusen ambao katika msimamo wa ligi wako nafasi ya 13, lakini wanataka kujinasua kutoka chini nao kwenda juu. Kwa vita vimekuwa ni vikali sana. Ni kurudisha nyuma Jumamosi, mchezo kati ya Bayern Munich ambao umempatia usukani wa ligi ukimfikisha alama 28 akicheza na Hertha Berlin. Bayern Munich wakishinda ushindi wa goli 3-2, lakini unaona ni ushindi wa tabu, magoli yote yakipatikana kipindi cha kwanza ya Bayern Munich, kadhalika Hertha Berlin. Kipindi cha pili ikawa ni kigumu. Pengine mchezo huu na utazamaji wa Bayern Munich na Hertha Berlin
Hakika ukitizama mchezo huu kwa jicho la karibu, kwanza tufahamu kwamba Bayern Munich ndiyo bingwa mtetezi. Hilo linafaa kukaa vizuri akilini. Na katika mchezo wa soka sio kila siku utashinda mechi kwa kucheza mpira wa danadana kama wanavyosema Waswahili, ama mpira wenye kupendeza.
barabara.
Kuna nyakati nyingine utalemewa na mpinzani, lakini kutokana na uzoefu wa kushinda utaponyoka na alama tatu kama ilivyotokea katika pambano kati ya Bayern Munich na Hertha Berlin. Kwanza alirudi mchumani mlinda lango wao aliyekuwepo nje kwa muda mrefu kutokana na majeruhi, namzungumzia Manuel Neuer. Lakini pia wiki iliyopita kikosi hicho hicho cha Julian Nagelsmann kilijikamua kisawasawa katika pambano la ligi ya mabingwa dhidi ya Inter Milan na kuibuka na ushindi wa 2-0. Kwa hivyo ukitizama katika jicho la uchambuzi inaeleweka kabisa kwa wachezaji kuonekana wachovu, tofauti na Hertha Berlin ambayo kwa mfano ilikuwa na wiki nzima ya kujitayarisha. Kwa hivyo naweza kusema ushindi huu wa mapakupaku ni sehemu tu ya mbinu ya timu kubwa, si Ujerumani peke yake, hata nchini England, Tanzania pia, sehemu yoyote zile, timu kubwa ina mbinu fulani, hata bila ya kucheza vizuri, mwisho wa kwisha inaibuka na alama tatu. Kwa hiyo nafikiri hapo ndio waliowazidi kete hawa vijana wa Bayern Munich.
Na nikuibia siri tu mtazamaji, Kuna Moukoko huko Ujerumani. Huyo Moukoko ana rekodi ya aina yake, sio Moukoko yule aliyekuwa anacheza klabu ya Yanga katika msimu uliopita. Huyu ni kinda mwenye umri wa miaka 17, Youssoufa Moukoko. Tumtazame huyu kinda ambaye anaandika historia nyingi sasa. Kwanza mwanzoni alianza kuandika historia kwa mchezaji mdogo kujitokeza katika ligi ya kandanda ya Ujerumani, Bundesliga, lakini sasa pia mwenendo wake wa kupachika mabao umekuwa ni mzuri. Unamtazamaje Youssoufa Moukoko?
Hakika Youssoufa Moukoko ni kinda anayekuja kali kimchezo, hilo halina mjadala. Amefunga magoli 6 katika ligi kuu ya Bundesliga hadi sasa, yakiwemo mabao mawili maridadi kabisa dhidi ya Bochum. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 17 kwanza anasifika kwa kasi, lakini vile vile ana nguvu za kiasi cha haja na pia anajituma sana anapokuwa uwanjani. Na kwa maneno ya kocha wake yule Edin Terzic, alimuamini na kumpa nafasi ya kuongoza safu ya ushambuliaji dhidi ya Bochum na kumweka nje mshambuliaji mzoefu Anthony Modeste. Na kwa sasa kuna mito mbalimbali kutoka kwa mashabiki hapa Ujerumani wakitaka kinda huyo mwenye asili ya Cameroon kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft ili kuchukua nafasi ya Timo Werner. Na Werner nafikiri wote wanafahamu kwamba amepata majeruhi, kwa hivyo hatoshiriki katika kombe la dunia la FIFA kule nchini Qatar. Na kwa jinsi maendeleo ya Youssoufa Moukoko yanavyoonekana, hakika ana kila dalili za kuwa mchezaji nyota siku za usoni. Huenda tukamweka kwenye kundi moja, japo ni mapema sana kumfananisha na kina Messi na kina Cristiano Ronaldo, lakini nyota yake hakika inaendelea kung'aa.
Namna ambavyo ustawi wake unakuwa inanikumbusha Kylian Mbappe, jinsi alivyoanza kuchipukia, alivyokwenda katika kombe la dunia, umahiri wake, umashuhuri ukazidi kutaradadi duniani na hatimaye sasa tunamuona akifanya vyema na klabu ya Paris Saint-Germain. Klabu mbalimbali kubwa barani Ulaya zimekuwa zinawinda saini yake kwa udi na uvumba. Ndiko nakomuona Youssoufa Moukoko. Na nikisalia katika klabu ya Borussia Dortmund, Babu Abdallah, naona kama Dortmund amekuwa sasa na sera ya vijana zaidi, kwa sababu namuona pia Giovanni Reyna ambaye jana alifunga bao la pili kwa mkwaju wa penalty, ambaye juma lijalo anatimiza miaka 20 sasa na miaka 19. Maana nilikuwa naangalia anazaliwa tarehe 13 ya mwezi huu Novemba. Unaona sera ya Borussia Dortmund kama sasa inawekeza zaidi kwa vijana, kuona wanajenga timu upya kama ilivyokuwa zamani, zama za kina Roberto Lewandowski?
Hakika Borussia Dortmund imekuwa na kawaida kwanza ya kukuza vijana, na hilo silioni likibadilika hivi karibuni au misimu ya hivi karibuni. Na katika mechi dhidi ya Bochum, kwa faida tu ya mtazamaji, walikuwa na vijana watatu chini ya umri wa miaka 20. Kwanza alikuwepo Mwingereza anayekuja kali pia Jude Bellingham mwenye miaka 19, lakini kama kinda uliomtaja huyo Giovanni Reyna Marekani mwenye umri wa miaka 19, vile vile alikuwepo uwanjani na mchezaji Youssoufa Moukoko mwenye umri wa miaka 17. Na Borussia Dortmund sio Ujerumani tu bali hata Ulaya kwa ujumla wake. Klabu hiyo ni miongoni mwa klabu zenye kuwekeza zaidi katika vipaji vya vijana. Na ni kuregesha nyuma kabisa, wachezaji wengi waliowahi kutiwa makali na akademi ya Borussia Dortmund ni pamoja na Mario Götze. Alifunga goli hili la fainali dhidi ya Argentina katika mechi ya kombe la dunia kule nchini Brazil. Christian Pulisic ambaye hivi sasa anacheza soka lake la kulipwa na klabu ya Chelsea kule nchini Uingereza.
Swadakta.
Yupo pia Kerem Demirbay, Nuri Sahin, Ousmane Dembele, winga telezi huyu wa Barcelona, na wachezaji wengine kinda chungu nzima. Kwa hiyo tangu zama za Jurgen Klopp waliposhinda ligi ya Bundesliga msimu wa mwaka 2010 kuelekea msimu wa mwaka 2011, Dortmund hakika ina jicho zuri la kutambua vipaji. Nadhani falsafa hiyo bado itaendelea.
Kwa kumalizia tu Babu Abdallah, tutazame kidogo Jumanne na Jumatano na Alhamis kuna michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na Europa League. Na tumeshuhudia timu zote nne ambazo zinashiriki mashindano ya UEFA Champions League ama ligi ya mabingwa barani Ulaya, zote zikisonga mbele. Kadhalika tukishuhudia katika Europa League tunaona timu zote mbili zinasonga mbele. Kadhalika hata katika Europa Conference League tunaona pia timu za Ujerumani zinafanya vizuri. Hii kwa kifupi tu inatoa picha gani ama taswira gani ya ustawi wa ukuaji wa kandanda la Ujerumani?
Hakika kuna msisimko mkubwa sana miongoni mwa mashabiki hapa Ujerumani, na kama ulivyosema uko sahihi kabisa, lakini nikiongeza tu vipande viwili vitatu ni kwamba ni kwa mara ya kwanza katika historia ya mechi za ligi ya Ulaya timu 8 za Ujerumani bado zinashiriki msimu huu katika mashindano ya ligi ya Ulaya. Timu 4 zinaipeperusha bendera ya Ujerumani katika ligi ya mabingwa Champions League, nazo ni Bayern Munich, Borussia Dortmund, RB Leipzig na Eintracht Frankfurt. Na katika ligi ya Ulaya yani Europa League zipo Union Berlin, Freiburg na Bayer Leverkusen, na FC Cologne inashiriki katika ligi ya Conference. Hatua hii ina maana gani? Kwanza imeleta furaha kubwa miongoni mwa mashabiki wa soka hapa Ujerumani, lakini pia inaonyesha uimara na ushindani wa timu hizo barani Ulaya. Tunakumbuka kabisa msimu uliopita Eintracht Frankfurt ilishinda kombe la ligi ya Ulaya Europa League, na msimu huu mashabiki wengi wameweka matumaini kwamba angalau timu moja ya Bundesliga itashinda ligi ya mabingwa Champions League. Swali ni je, ni gani?
Asante sana Baba Abdallah anauliza, je, ni timu gani ambayo itatwaa ubingwa wa Ulaya? Je, ni Bayern Munich, Dortmund, RB Leipzig? Amezitaja hapo. Asante sana Babu Abdallah, mtazamaji wa ITV, lakini kumbushe tu kwamba Christopher Nkunku bado anaongoza katika upachikaji wa mabao na bao 11 mpaka leo asubuhi, labda kama mechi imechezwa hivi sasa usiku huu, lakini mpaka leo asubuhi alikuwa bado anaongoza akiwa na goli 11. Asante sana mtazamaji wa ITV kuwa nami katika Bundesliga DW. Mwenzangu Bon alikuwa ni Babu Abdallah, mimi naitwa Amri Masani, kutakia mtazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali ambavyo vinafuata hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Bye bye kwa sasa.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.